Kwanza kabla hatujajenga vyoo huwa tunafanya utafiti. Kwa hiyo tulitafiti tukaona maeneo ya mlimani ni eneo ambalo halichimbiki. Kwa hiyo tuna vyoo ambavyo vya minyoo. Kazi yake ile minyoo nimekuambia inakula kinyesi. Tumevijenga sana katika mkoa wa Mwanza. Na vile vile maeneo yenye maji maji vinafaa vile. Lakini sehemu ambayo haina maji wala milima tunajenga vyoo vya mishazari ambavyo vina tofali za interlock ambavyo havijai. Kazi yake ya interlock inanyonya maji kutoka kwenye shimo kupeleka ardhini.
Tunaweza kukifanya kama jamii, basi tunafanya, lakini kile kitu ambacho kinahitaji mkono wa serikali kupitia shirika letu la CCI linatubishia hodi na kuwafikia wadau mbalimbali ikiwemo serikali na wadau wengine wa maendeleo kwa maana ya kutekeleza. Kupitia tafiti hizi na namna ambavyo tumeibua kero, tumeanzisha miradi mbalimbali kwa Tanzania nzima. Tunavyo takriban tumeanzisha miradi ambapo tuligundua kuna changamoto za vyoo. Let's say hata hapa Mwanza, kupitia vikundi hivi na uwezeshaji kutoka wadau wetu na mfuko wetu wa maendeleo, tumeweza kujenga vyoo kwa maeneo ambayo yana uhitaji wa vyoo. Na vyoo tunavyo vya aina.
Huu mradi wa uboreshaji wa vyoo bora hapa katika mtaa wa Mabatini ulianza mwaka 2023. Tunafanya kazi hii kwa kushirikiana na watu wa MWAUWASA pamoja na halmashauri ya jiji, na sisi tuliingia kwenye huu mradi kuweza kusaidia zile kaya maskini za watu ambao hawana uwezo kabisa, ambao mfano nafikiri umeuona huu ambao wa huyu dada pamoja na yule mama ambaye hana uwezo, kwa sababu wale watu ambao wana uwezo mara nyingi walikuwa wanaweza wakaboresha vyoo vyao na wakaunganisha kwenye mtandao wa MWAUWASA ambao tayari upo. Huu mtandao.
Huu mpango wa ujenzi wa vyoo haya maeneo ya milima kwa kweli umesaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kama tunavyoona, we mwenyewe umeona vyoo bora ambavyo vimejengwa. Mwanzoni wananchi walikuwa hawana vyoo bora, na tulikuwa tukipambana nao mara kwa mara, unakuta mtu hana choo bora, anafungulia choo chake wakati wa mvua. Lakini baada ya hii Mwanza Sanitation Forum kuanza kukopesha vyoo, kwa kweli hali ya vyoo katika maeneo ya milimani huku Mabatini na maeneo ya milima mingine imeweza kusaidia sana. Saizi wananchi wana vyoo bora.
Vile nimeongea, vyoo vimejengwa, lakini mahitaji bado ni nyingi. Sasa tunaomba tushikie pamoja na serikali tuongezee vyoo ndio ikuwe inasaidia kila mtu hapo. Kwa maana ukiona mlimani ni fasi yenye iko hatari na hakuna mawe peke yake, hakuna fasi yenye unaweza ukachimba choo, lakini tukitumia hii teknolojia yenye wametumia sasa inasaidia sana.
Kuna uwezo wa kufanya kusaidia watu kupata vyoo ya kuwapatia ile heshima, pia wajione watu kama watu wengine kutumia choo yenye kuna heshima.
So.
Na kama CCI imetengeneza mfano, serikali iweze kusaidia wengine wenye wajapata zile vyoo. Na sehemu yenye tulitembea, ule mama choo yenye anakitumia ni cha kutumia maji, hapati maji, na hana uwezo wa kupanda pale mlima na maji ama kuteremka, anateremka na shida kwa ile sehemu.
Kwa sasa hivi tumefanikiwa kuunganisha milima 7 ambayo iko katikati ya mji wa Mwanza, ambapo ni sawa na 5% ambayo bado ni ndogo sana. Kwa hiyo tunahitaji bado serikali iendelee kutusapoti juu ya kuweza, yani serikali iendelee kutupa msaada zaidi ili tuweze kuendelea kuwafikia wakazi wengine zaidi wa maeneo ya milimani. Mradi huu kwa kweli umekuwa na tija sana kwa jamii yetu kwa kuwa umesaidia kuondoa magonjwa ya mlipuko ambayo yalikuwa yakitokea maeneo ya milimani, kwa sababu hali iliyokuwepo kabla ya mradi huu ilikuwa kwamba wananchi wanachimba mashimo madogo, baadaye wanafungulia yale maji yao ambayo wamekuwa wameyatunza kwenye mashimo yao ya maji taka. Lakini baada ya kuyafungulia unakuta ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo unakuta mvua ile inavyoflow na kinyesi, mvua baada ya muda labda inakatika, kwa hiyo maji kinyesi kinasambaa kwenye jamii nzima, ambapo mwisho wa siku kinasababisha mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo kwa
Hii choo imetusaidia sana, maana tulikuwa hatuna jinsi, hatuna sehemu ya kujisaidia, tunaenda kule juu kwa jirani tunajisaidia.
Waliniwekea na kitu cha kunihifadhi, maana nilikuwa nakaa wakati wamemaliza kujenga. Nilikuwa nakaa chini najisaidia, baadaye nainuka napiga push up, napiga magoti, natoka natambaa. Lakini kwa sasa hivi naingia, nakaa kwenye kiti, natoka na miguu zangu, nashika ukuta, naongoza kuja kwangu. Ila nilikuwa nawaomba kitu kimoja, maji.
Ndiye ananisumbua maji mpaka niagize watu waniletea kuweza kufanyaje kusafisha hichi kitu kinahitaji usafi. Unapokuwa msafi na baada ya mazingira mengine utakuwa unayakatisha. Siku hizi kuna mlipuko wa vitu vingi, mara kuna UTI, mara kuna kipindupindu, kina nini, kinaletelezwa shauri ya watu wanayefuata ule uchafu na watu wenyewe kama nzi. Na washukuruni sana wanangu sana, muwe na moyo, muwe na moyo. Mmenisaidia mimi, mkawasaidie na wenzangu. Na mnapofanya kazi, Mwenyezi Mungu awafungulie njia, awafungulie njia wana.